Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe. Kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuanza kutafuta sehemu nyingine, inakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Ibana, nakupa fursa moja hivi kubwa sana kutoka Winner Media. Ibana, sasa hivi unayo nafasi kabisa ya kuweza kutangaza biashara yako na kuweza kuwafikia watu wengi kabisa. Cha kufanya wewe ni kitu rahisi tu kama ilivyo. Wewe piga hizi namba kuanzia 0762 51 27 95 ambazo ziko chini ya skrini hapa kama unavyoziona. Unachotakiwa ni kuweza kupiga hizo namba. Bana, hii ni nafasi nzuri ya kuweza kutangaza na kuwafikia watu wengi kuhusiana na biashara yako. Unauza nini? Wewe usiogope kuwapigia, wacheki tu, kwa sababu biashara ni maelewano na kabisa. Najua mtaweza kufikia muafaka kuweza kuimarisha biashara yako kwa kutangaza nasi kama unavyosikiliza hapa Winner Media, basi itakuwa ni mchongo. Bana, unafahamu mnyama Simba ana mchezo wake muhimu kabisa, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao atakuwa anahitaji matokeo muhimu kabisa kwa sababu Young African yuko hapo kwa nyuma ameshikilia jezi kabisa, na yeye anautaka ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ameukosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mnyama Simba akicheza tu vibaya, Young African yuko hapo. Kwa hiyo Didier Gomes Da Rosa yeye anakuambia kwamba anachohitaji ni matokeo, sio kuweza kupata magoli mengi, sio nyakati za magoli, ni nyakati za kuweza kuhakikisha wanapata pointi tatu katika mchezo wowote ambao wanakuwa wanaucheza sasa hivi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni Simba kuweza kuhakikisha wanapata matokeo kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Mbeya City. Sasa lakini taarifa ambazo zimetoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi ni kwa kuweza kupata pigo, kwa kuweza kuwakosa nyota wao baadhi katika mchezo wao wa leo dhidi ya Mbeya City, na huenda ikapelekea mchezo huu kuwa mgumu kwa sababu Mbeya City anajitutumua kuweza kuhakikisha hawezi kushuka daraja. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kuweza kukamia kwenye mchezo huu wa leo. Kwa hiyo mnyama Simba kama atakosa majemedari wake kabisa, basi itakuwa ni mchezo mgumu. Ingawa kikosi ni kipana, lakini tuone ni watu gani ambao watakosa mchezo huu wa leo dhidi ya Mbeya City. Kwa kuanza golini atamkosa Air Manula. Air Manula unaambiwa kwamba aliweza kuumia wakati wa mazoezi ya mwisho mwisho walipokuwa jijini Mwanza, baada ya kuweza kutoka kwenye mchezo ule dhidi ya Polisi Tanzania. Aliweza kupata maumivu katika nyonga yake wakati alipokuwa akiweza kukabana na Morrison. Kwa hiyo akaweza kuumia kwenye upande wake wa kiuno, yaani nyonga. Mtu mwingine ni John Raphael Bocco, unaambiwa kama majeraha yameweza kumrudia tena. Kwa hiyo mchezo huu wa leo dhidi ya Polisi Tanzania atakosa mechi hiyo. Na John Bocco unafahamu kwamba ametoka kwenye majeraha ambayo alikuwa akiweza kumsibu, ambao alikosa hata mashindano ya Chani na kuweza kusalia kwenye benchi na kukosa mchezo. Mtu mwingine ni Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga, mwalimu anasema kwamba hali yake kiafya sio nzuri na huenda inasababishwa na walivyokwenda Mwanza, kwa sababu hali ya hewa ya kule ni tofauti na jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo huenda ikapelekea kuweza kukosa mchezo huu wa leo. Mtu mwingine ni Hussein Shabalala Zimbwe Junior, pia anasema kwamba yeye ni majeraha, kwa hiyo atakosa naye pia mchezo huu. Mtu mwingine ni Larry Bwalya, pia ameweza kuondoka, ana matatizo ya kifamilia, kwa hiyo atakosa na yeye pia mchezo huu wa leo dhidi ya Mbeya City. Mtu mwingine ni Bernard Morrison. Bernard Morrison nafahamu shughuli yake, pia nilivyokuambia kwamba alikuwa anacheza na Manula, kwa hiyo akaweza kugongana, Manula akaweza kuumia kwenye kiuno, akaweza kuumia kwenye kifundo chake cha mguu. Kwa hiyo wote hao watakosa mchezo huu wa leo.
Mtu mwingine ni Mkude. Mkude unafahamu kwamba sakata lake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi limekuwa bado likizua utata kabisa, kwa sababu shughuli ambayo nazungumzia na Mkude, unajua kabisa aliweza kufanya utovu wa nidhamu, kwa hiyo kamati bado haijafanya maamuzi. Mtu mwingine ni Ajibu. Ajibu pia atakosa mchezo huu kwa sababu ni mgonjwa kama taarifa zinavyosema. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.